Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kuipongeza sana wizara kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika kwa mwaka huu wa fedha uliokwisha. Mimi nikiwa mjumbe wa kamati hii ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, natoa ushuhuda wa kwamba wizara hii imepiga hatua kubwa sana. Kazi inayofanywa na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wake ni ya kupigiwa mfano. Na sisi tunakutia moyo Mheshimiwa Waziri, endelea kuchapa kazi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nianze mchango wangu kwa kunukuu maneno ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa aliwahi kusema kwamba nchi hii haiwezi kuendelea bila kuwa na viwanda vya uhakika. Na kwa kusimamia sentensi yake hiyo, Baba wa Taifa wakati anaachia au anang'atuka madarakani aliacha viwanda 414 kila sehemu katika nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ninukuu pia maneno ya balozi wa Marekani nchini Tanzania ambayo ameyasema siku ya tarehe 20 juzi tu Dar es Salaam. Alisema, na naomba nitumie lugha ya Kiingereza aliyotumia. Alisema, "The reason we believe so strongly is this. When you look at Tanzania as a country with about 65 million people on its way to becoming 130 million people by 2050, there is no way in the world that Tanzania can afford to have that large population without an industrial base, without a manufacturing base." Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, balozi huyu wa Marekani alisema kwa sensa zetu zinaonyesha tuna watu zaidi ya milioni 60. Lakini kwa mipango ya nchi yetu tunatazamia kufikia mwaka 2050 tutakuwa na watu milioni 130. Anatumia maneno there is no way in the world, hakuna namna duniani hapa Tanzania itaweza kubeba wingi huu wa watu milioni 130 bila kuwa na base nzuri na imara ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nachelea kusema kwamba kesho ya Tanzania yetu iko chini ya wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekwenda kutembelea viwanda kama kamati na nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika mwaka huu wa fedha pekee uliopita ametenga fedha ya kutosha kufufua viwanda vyetu ambavyo vilikuwa vimekufa muda mrefu. Leo hii tunazungumzia kiwanda cha KMTC Kilimanjaro. Kiwanda hiki tumekitembelea Mheshimiwa Naibu Spika, wanakamati wenzangu watashuhudia, tulishangazwa na mambo yanayofanyika pale. Wanayeyusha chuma, wanatengeneza vipuli vingi vyote vya msingi, lakini utashangaa ni kwa nini bado tuna import vipuli kutoka nje. Tumetembelea kiwanda cha Temdo, kiwanda ambacho kinatengeneza vifaa vizuri sana kwa ajili ya sekta yetu ya afya, majokofu ya kuhifadhia maiti, vitanda vya kulalia wagonjwa vya kila namna, makabati ya kwenye mahospitali. Lakini kilichotushangaza kama wanakamati ni kitendo cha Wizara ya Afya kushindwa kununua vitu hivi kutoka kwa Temdo. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajenga nyumba moja, tuongozwe na uzalendo. Tanzania ni nchi yetu sote. Ni kwa vipi leo hii Wizara ya Afya inaamua kuimport vitu vinavyotengenezwa na kiwanda chetu cha ndani, vitu ambavyo vimethibitishwa kwa viwango vyetu vya TBS kuwa imara na vinaweza kutumika, badala ya kuchukua vitu vyetu wenyewe tunachukua vitu nchi za nje? Mheshimiwa Naibu Spika, tunatumia fedha nyingi za kigeni, lakini si hivyo tu, serikali ndo procurer namba moja, ndiyo mnunuzi namba moja katika nchi hii. Kama serikali kupitia wizara zake ikiamua kuanza kutumia bidhaa zetu za ndani ambazo tunawekeza fedha nyingi katika viwanda vyetu, ninaamini tunakwenda kukuza viwanda hivyo. Lakini tumekwenda kutembelea Kamatech. Kamatech inatengeneza matrekta mazuri, imara, yamethibitishwa. Ni kwa nini wizara husika hazichukui matrekta kutoka Kamatech na tunaagiza trekta kutoka nje? Kwa nini hatuweki vigezo au kodi kubwa kwa vile vifaa vinavyozalishwa ndani kuagizwa kwake nje ili tuweze kuvipa nguvu viwanda vyetu vya ndani? Mheshimiwa Naibu Spika, ombi langu kwa wizara hii ikae na wizara zote zinazohusika ili tuhakikishe tunavipa nguvu viwanda vyetu vya ndani, kupunguza kuingiza vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvizalisha wenyewe, tukuze viwanda vyetu wenyewe. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe wizara hii. Ninatambua kwamba TRA iko chini ya Wizara ya Fedha, lakini naamini Mheshimiwa Rais alikuwa na malengo yake kumweka Mheshimiwa Waziri kuwa waziri wa nchi hii akijua wazi aliwahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, TRA imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wawekezaji wetu na wafanyabiashara wetu.
Tunatambua kwamba elimu inaendelea kutolewa, lakini nipende kuiomba wizara hii ikae na watu wa TRA kuzungumza nao. Kama hapa tunavyozungumza, ripoti ya CAG ambayo ilikuwa table tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu, Mheshimiwa Naibu Spika, inaonesha kuna kesi za kikodi kwenye mahakama ya rufaa, kesi 947 zenye thamani ya trilioni 10.41. Sasa leo hii bajeti yetu tunaongelea trilioni 44 na kesi za thamani ya trilioni 10 ziko mahakamani za kikodi. Tunaenda wapi kama nchi? TRA lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania na lengo la wawekezaji, wafanyabiashara na watu wenye viwanda ni kujenga nchi hii. Na lazima watambue kwamba bila hawa wafanyabiashara na wawekezaji wao hawatakuwa kwenye hizo ofisi. Ni muhimu wakawekeza kwenye elimu kuliko kupelekana mahakamani kushikilia fedha hizi. Fedha hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, zingeweza kutumika katika mzunguko kutuongezea, lakini leo hii ziko mahakamani wanapigania TRA na wafanyabiashara. Nadhani kuna jambo la kufanya katika hilo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kushauri katika bunge hili na ninashauri tena. Kuna viwanda vingi sana vinaanzishwa na kufufuliwa kwenye nchi yetu. Lakini kwa mfano tunazungumzia kile kiwanda cha kuasembo magari Kigamboni. Nipongeze sana serikali, ni hatua kubwa sana na nzuri. Lakini pia nipongeze kwa kiwanda chetu cha White Cement, kiwanda kikubwa kuliko vyote kwenye Sub-Saharan Africa. Ni hatua kubwa sana, lazima tujivunie kama Watanzania. Nipongeze pia serikali, kiwanda cha vioo, kiwanda ambacho kinatoa vioo tani 700 wakati nchi hii tunahitaji tani 100 tu kwa mwezi. Sasa mheshimiwa, kwa siku. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tujivunie mafanikio yetu. Changamoto ambayo nitaendelea kuishauri serikali hii ni moja. Viwanda hivi vyote vinaanzishwa katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ni lazima serikali iangalie namna ya kutawanya viwanda katika mikoa mingine kama alivyofanya muasisi wa taifa hili. Lengo ni kuhakikisha tunakuwa na maendeleo sawa kwa mikoa yote ya nchi hii. Viwanda visianzishwe Dar es Salaam na Pwani peke yake. Na katika hili serikali lazima itoe incentive kama ni za kikodi au za namna yoyote kuhakikisha wawekezaji wanaokwenda kuwekeza kwenye mikoa mingine wanapata unafuu fulani ili waweze kuvutiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna mkoa katika nchi hii ambao hauna kitu ambacho ni signature ya mkoa huo. Mwanza kwa mfano tuna pamba, tuanzishiwe viwanda vya kuchakata pamba, lakini watu wanaotakiwa kuwekeza huko wasiende kuwekeza viwanda vyao Dar es Salaam, wasiende kuwekeza viwanda vyao Pwani. Huko huko tuliko tufufuliwe viwanda vyetu, lakini pia wapewe incentive wawekezaji waanzishe huko huko tuliko, ili mikoa yote katika nchi hii iweze kuwa na maendeleo sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza sasa tunazungumzia eneo huru la biashara la Afrika. Hatuwezi kwenda kama nchi katika eneo huru la biashara la Afrika bila kuwa na viwanda vyetu ambavyo vitakuwa na bidhaa za kwenda kututangaza katika soko hilo. Soko hili huru kwa Afrika nzima, tunahitaji na sisi Tanzania tujinasibu au tujinadi kwamba na sisi tutapeleka kitu gani kule. Na vinginevyo ni kwamba nchi za Afrika zinakuja kuchukua malighafi kwetu, zinakwenda kutengeneza na vitu hivyo vinakuwa labeled made in nchi nyingine, wakati malighafi ni za kwetu Tanzania. Kwa nini tuwe na jambo hilo wakati tunaweza tukaanzisha viwanda tukachakata malighafi zetu sisi wenyewe na tukapeleka malighafi katika eneo hili la huru la Afrika la biashara, tukaitangaza nchi yetu si Afrika peke yake lakini pia na duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaamini uwekezaji mkubwa unaofanyika katika nchi hii sasa hivi, kwanza katika nishati, tuna bwawa la Mwalimu Nyerere trilioni 6.5 imekwenda pale. Tuna miundombinu ya barabara na madaraja mengi sana yanajengwa. Value ya uwekezaji huu haiko katika matumizi ya mtu mmoja mmoja. Value katika uwekezaji huu itaoneshwa na kinachopatikana kutokana na uwekezaji wa viwanda vitakavyopitisha malighafi zake au bidhaa zake katika vitu hivi. Umeme, uwekezaji huu, viwanda vingi vitakavyotumia umeme huu ndio vitakavyotusaidia kujustify uwekezaji mkubwa tulioufanya. Niombe sana wizara hii, tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Nimuombe sana Profesa Kitila katika mpango wake ambao yuko katika utaratibu wa kutengeneza wa mwaka 2050 aangalie sekta hii ya viwanda kama sekta namba 1 ya kuizalishia utaratibu mzuri zaidi wa kuikuza. Leo hii sekta ya kilimo tunaongelea budget ya trilioni 1.2, wakati katika wizara hii ya viwanda na biashara ambayo ndio tunategemea itusaidie kuchakata hizi bidhaa za kilimo tunaongelea bilioni 110, vitu ambavyo haviendani kabisa. Ni kwa vipi hii wizara inatengewa bilioni 110 kwenda kucomplement wizara inayotengewa trilioni 1.2? Haiwezekani. Lazima tuangalie upya sekta hii ya viwanda na biashara, kwa sababu kesho yetu sekta zote inategemea uimara wa sekta hii ya viwanda na biashara. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante.